World Cup kila mtu anamuona kama world class defender, world class player. So sioni nini itafanya asicheze, alafu bado kocha anamwamini na amemuita, huwezi jua aliona nini ndani yake, that's why ameweza kumuhusisha kwa kikosi chake pia.
Just like Gerald says, of course, cup games, or rather the Premier League, which is a competition, a very long competition, is of course very different to cup competitions because you have to win 7 games to win this particular title. Now, kuna aspects mingi katika kikosi cha Ujerumani kwa sababu kama ukizingatia tu kwa ile goalkeeping department yao Anthony, wana magolkipa ambao wana uzoefu mkubwa sana. Tukianza na Manuel Neuer ambaye anachezea klabu ya Bayern Munich. Kuna Kevin Trapp ambaye alichezea klabu ya Eintracht Frankfurt na alishinda ile Europa League msimu uliopita, na pia kuna Marc-Andre ter Stegen wa klabu ya Barcelona. Kwako nadhani kidogo ni wakati ambapo yule kocha Hansi Flick anapaswa labda kumtoa yule Manuel Neuer, ingawaje ni top class goalkeeper kwa lugha ya Kimombo, na kuweza kuwahusisha magolkipa kama Kevin Trapp, kwa sababu kidogo pia Manuel Neuer miaka imesonga.
Naona hii time anafaa achie pia hadi young generation wajaribu luck yao, kwa sababu yeye ameachieve vitu mingi sana, ako na World Cup, ako na Bundesliga, so wale vijana wadogo kama Trapp pia anaweza pewa chance kidogo aweze kushine, tuone kama anaweza kupata kitu hii mwaka.
Coach, kikosi cha Uspania kwa sababu yule kocha ambaye ni Luis Enrique aliweza kuacha wachezaji wengi sana wenye uzoefu mkubwa. Labda tu nikiwataja baadhi yao ni Sergio Ramos, kuna Thiago Alcantara ambaye ni ana uzoefu mkubwa sana. Amemwacha David De Gea kwa sababu De Gea tunajua msimu huu amekuwa katika ile nitasema amerudi kwa ile level best yake. Unadhani kuacha wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kama yule Sergio Ramos kwa upande wa mabeki itawa cost kwa lugha ya Kimombo katika kombe la dunia?
Kikuja kwa Spain, Spain wanakuanga na filosofia yao ama style yao ya football ambapo wanaamini ndani ya hiyo game yao, wanaamini hiyo game yao kabisa. So si timu yenye mtu anaweza toka huko kuja kwetu ndani acheze juu ni star. Labda nikiweza sema mtu mwenye ameachwa maana sana kwa hiyo timu ni Thiago Alcantara, ambapo ni kiungo wa maana sana pale katikati. Lakini kwa hao vijana wameweza kuitwa pia ni vijana wengi. Spain ilianza kutengeneza national team mapema sana. Ungeona waliweza kuita mchezaji kama Ferran Torres kutoka Man City, klabu kubwa, ukipeleka Barcelona. Hiyo hivyo ndio wamekuwa wakibuild up team yao. So ni squad ilikuwa build up mapema, kocha alianza kujipanga, amekuwa na timu kwa muda na anajua chenye anafanya, so sijaona mahali amekosea, kwa tu sawa.
Labda tu tukiguzia hayo ni kwamba kuna wale wachezaji ambao tutasema kwa lugha ya Kimombo key players kwa kikosi ya hicho cha Hispania, na mmoja wao ni yule kiungo wa wakati, kiungo mkabaji Sergio Busquets. Busquets ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Kulingana na mimi binafsi, kwa ile nitasema ile golden generation ya klabu ya Barcelona wakati wa kina Iniesta, Xavi, Messi, Sergio Busquets kwangu binafsi alikuwa ni one of the most underrated players kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana kwa timu hiyo. Labda kabla nirejee kwa kocha Anthony, unadhani ya kwamba yule Busquets atakuwa na good impact kwa sababu ukiangalia amechukua vijana wadogo kwa hiyo midfield pia, kwa sababu ukiangalia Pedri ameonyesha kwamba ni mchezaji mwenye anaweza kufanya mengi kwa ile muda mchache ambao amekuwa katika kikosi hicho. Unadhani ya kwamba Sergio Busquets ataweza kuwasaidia vijana wale kuweza, kwa sababu pia mtu kama Pedri hajaweza kuwa kwa kombe la dunia, hii ni kombe la dunia yake ya kwanza. Unadhani Busquets atakuwa na impact nzuri pamoja pia na kuguide wale vijana wadogo?
Niko na uhakika itakuwa na nini, kiwango yake itakuwa kuwa anachangia kitu kubwa sana. Ukiangalia World Cup 2010, vile waliweza kubeba pale, alikuwa kwenye kivuli ya Iniesta na Xavi, angekuwa anaweza kuonekana sana, lakini saa hii ako na chance kubwa sana kwa sababu yeye ni mzoefu kutoka hiyo miaka, amecheza na hiyo nini hiyo international yake Spain karibu season kama tano, lakini amekuwa tu chini ya Xavi na Iniesta. Saa hii ni wakati wake juu wale washaretire na kuna vijana wadogo, so najua mimi atawaonyesha vitu kubwa pale na pia experience, najua Ataweza kuwa gather pale, ataweza kuwaonyesha venye hii mpira inachezwa na uhakika ataweza kuwa na upato mkubwa pale.
Mmoja pia wale wachezaji makinda, kando na Pedri Gonzalez, kuna yule Pablo Gavira, wanamuita Gavi, akicheza klabu ya Barcelona. Kocha, unadhani ya kwamba Gavi atapata nafasi ya kucheza kwenye ile first 11 ya kikosi hicho ama ataweza kucheza, nitasema kwa lugha ya Kimombo, atakuwa na crucial role kuisaidia klabu ya Hispania kuweza kufuzu ama kufika fainali na kutoa kombe la dunia mwaka huu?
Ukiangalia World Cup ya 2010 kulikuwa na Xavi na Iniesta, ambapo hao walikuwa wachezaji wa maana sana katika kikosi cha Barcelona na ni cha Barcelona na bado kwa Spain. Waliweza kubeba Barcelona na wakabeba international team. Nadhani pia coach wa Spain pia anajaribu kutengeneza kitu kama hiyo. So Gavi ni player important sana kwa Spain, anajua ataweza kubeba Spain pia. Kwa hiyo mpaka wanaweza fika finali pia, ni wazuri, ni wazuri juu wako na young generation na saizi hii World Cup ni ya vijana. Mostly ukiangalia ni ya vijana, watu wenye wameitwa wengi ni vijana, timu mingi ziko na vijana. So wako sawa na wamekuwa na experience ya hiyo Euros, wamecheza, kocha amewaona, so huwezi jua ni kwa nini ame believe in him ndio akamweka hapo. So najua obvious ni player mwenye anaenda kushine. Niko na imani na yeye kabisa mimi.
Labda tuseme tu yule kocha Luis Enrique alikuwa anajua kwamba kipute cha kombe la dunia kinawadia, ndiposa aliweza kujumuisha kwenye kikosi cha Euro. Ingawaje hawakuweza kufanya kweli, lakini walipata ile tutasema exposure kuwa kwenye timu ya taifa.
Yeah, hiyo kabisa.
Upande ambao nina taswishi nayo sana kwenye timu ya Hispania ni safu ya ushambulizi, kwa sababu ukiangalia pale kuna Alvaro Morata, kuna Marco Asensio, Ferran Torres, Ansu Fati. Tuanze na Ansu Fati. Ansu Fati ni mchezaji ambaye ameonyesha ni kinda na lakini ameonyesha kwamba anaweza kufanya vizuri sana. Kwako binafsi nadhani Ansu Fati ataweza kuiongoza safu ile, kwa sababu pia Alvaro Morata ingawaje ana ile uzoefu, kwangu sidhani kama ana ile consistency, na kwangu anasemanga kwamba ni mchezaji ambaye itabidi umempa fursa kama 10 ndio aweze kufunga. Kwako nadhani nani atakuwa nguzo kuu kwa kati ya kina Ferran Torres, Alvaro Morata, Asensio na labda Ansu Fati, bila kumsahau yule Dani Olmo wa klabu ya RB Leipzig kule Ujerumani?
So juu national team ya Spain mostly Dani Olmo angekuwa mzuri, lakini unapatanga who believe na home ground players kasa Ansu Fati hivyo venye amechezea Barcelona, ukuje Ferran Torres. So kwangu mi nikiweza kuambia between hao, mi naweza enda na Ferran Torres na Ansu Fati juu hao ni wachezaji ambao ni wepesi. Ansu Fati ni mwepesi, hufanya vitu zake haraka haraka. Morata ako slow, na hiyo time, the more umechukua time mingi hivyo, the more unapata umempea 10 chances ameweza kuscore just one ama two na mmepigwa 3-2, so msha lose game. So better uende nao speedy players, mtu mwenye amesha make up mind ya haraka haraka, anajua cha kufanyia ball akiwa ndani ya box, anajua kutake one on one, anajua kumake run mbio mbio, positioning. So kwangu pia naweza ona Ansu Fati ama Ferran Torres, they are the best.
Hayo ni usemi yake kocha wa timu ya Marurui Red Lions iliyoko hapa jijini Nairobi. Labda tu kwako Anthony, kocha amesema kwamba Ansu Fati na yule Ferran Torres ni wachezaji ambao wana kasi, wana ile nasema kwa lugha ya Kimombo dribbling ability, na decision making yao ni swift kwa lugha ya Kimombo. Kwako labda unakubaliana na kocha ama unadhani labda Morata angesaidia na ule uzoefu wake?
Hapo mi nikiangalia nitakurudisha nyuma Euro 2012. Spain hawajakuwa wakitegemea center forward sana, wamezoea kutumia ma midfielder. Kama hiyo 2012 Euro walifunga mabao manne, lakini ilifungwa na ma midfielder. Ile formation yao ni false nine, ma midfielder watatu, mataka watatu, lakini hakuna center forward hata mmoja. Walikuwa na Fabregas, Juan Mata na Iniesta. So mi sioni kukiwa na shida pale mbele, hawahitaji hata center forward. Wakitumia huyo Fati, Pale waeke Pedri na waeke midfielder mmoja, watakuwa vizuri sana, kwa sababu Spain wanapenda kukaa na mpira, ni tiki taka, kupiga, hawategemei kupiga cross, hawategemei kupiga na kichwa. Mimi naona hawahitaji hata center forward. Wakitumia tu wale ma midfielder wamezoea kutumia itakuwa sawa sana kwao. Juu pia wale vijana ni wadogo na wako na ambition. Ukiangalia mid yao Busquets ni watu wako na vision, ni mzoefu. So sioni haja kuwa na center forward pale mbele.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji wetu ni kwamba anazungumzia Bwana Anthony anazungumzia ile safu ya kati ya timu ya taifa ya Uhispania na baadhi tu ya wachezaji ambao umezungumzia kama yule Sergio Busquets, wana wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Kuna yule Koke anachezea klabu ya Atletico Madrid, wana yule kina Pedri Gonzalez, Marcos Llorente, Carlos Soler na Rodri anachezea klabu ya Manchester City. Labda tu tukimalizia Uhispania, turejee kwa klabu ya timu ya Ujerumani kwa dakika moja tu. Kwenye safu ya kati, kwa sababu umezungumzia how crucial kwa lugha ya Kimombo safu ya kati ya timu ya Hispania itaisaidia timu ile. Joshua Kimmich ambaye anachezea klabu ya Bayern Munich ni mchezaji ambaye ni nguzo kuu kwa klabu ya Bayern na pia nguzo kuu kwa timu ya taifa ya Ujerumani, kwa sababu walikuwa wanasema wengi wakiwemo wale magwiji kwenye ulingo wa soka walisema kwamba Joshua Kimmich ni Philipp Lahm reincarnate kwa lugha ya Kimombo. Unadhani Joshua Kimmich ataweza kufanya kweli na ataweza kuhakikisha kwamba Ujerumani kuanzia ile safu yao ya kati ataiongoza vilivyo na kuisaidia timu ya Ujerumani sio tu kushinda ile kikundi ambayo ni kikundi E na kufika labda katika fainali?
Kwanza atawasaidia sana kwa kudefense, kuzuia atawasaidia sana kwa sababu career yake alianza akiwa namba 2 fullback. Atawasaidia sana na ndio maana analinganishwa na Philipp Lahm, sababu alitoka hiyo namba 2 akawekwa katikati. Pale atawasaidia kuzuia kabisa. Niko na uhakika atawasaidia kuzuia kwa sababu ni kijana mdogo na ni mzoefu, amezoea kucheza big competition. So atawasaidia sana pale katikati.
Hayo ni baadhi tu ya semi zake Anthony na kocha Jairus wa timu ya Maroroi. Na tumezungumzia Ujerumani na tumezungumzia Hispania. Katika kundi hilo kuna timu ya Costa Rica vile vile na kuna timu ya Japan. Labda kocha, kwako nadhani chances za timu ya Japan na timu ya Costa Rica kuweza kufuzu kutoka kundi ile na kuingia kwa ile knockout rounds, wana nafasi kweli ama kidogo azimio yao ya kuweza kutua kombe la dunia yataishia hapo?
Itakuwa ngumu sana kwa Costa Rica kuweza kujitoa pia na hiyo Japan, juu hii mchezo ya World Cup ama saa hizi mpira pia imebadilika, inataka timu inakuwa nzuri kutoka nyuma mpaka kwenda mbele. So ukiangalia timu mingi kama Costa Rica hivyo Japan, huku wana jina moja kubwa, alafu wote wana rely kwa hiyo jina, whereby inafaa timu ukianzia goalkeeper unajua huyo ni mchezaji mzoefu, namba 2, namba 4, namba 3, kila mtu kutoka hapo nyuma. Na ukiangalia kwa mpira nafaa kutoka nyuma huko ndio kuna wachezaji wengi sana. So kama huko nyuma nyinyi wote hamwezi mkacheza huo mpira, basi nyinyi hamko kabisa. So nikiangalia Costa Rica na Japan kutoka kwa ile kundi ni ngumu sana, ngumu, ngumu, ngumu.
Wale raia wa nchi ya Japan na Costa Rica wangekusikiza sasa hivi, kidogo labda wangeshushwa moyo. Anthony, nadhani wana nafasi ama unakubaliana na kocha?
Pale nafasi iko. Najua football ni game ya two halves. Kuna half time na kuna hiyo second half. Na pia ule Costa Rica amemake it kuenda kwa hizo finali, si ati ni kubahatisha. Amepiga timu zingine kwa hizo qualification ndio akaingia mahali yako. So mi naona chances za Japan kuqualify ziko juu, lakini za Costa Rica ni nadra sana.
Ukisema hivyo nakumbuka mwaka 2018 kule Urusi ni kwamba timu ya South Korea waliweza kuipiga klabu ya timu ya taifa ya Ujerumani. Kwa hivyo to some point, kwa lugha ya Kimombo labda to some point I do agree with you. Na time will tell what will happen in Qatar in that particular group. Just before we wrap up our discussions here, And have a look at some of the manager profiles, including Fernando Santos of Portugal. A lot has happened this week, and just before the Premier League went on break for the World Cup, Cristiano Ronaldo has said a lot of things, many, many revelations. Just the club aspect aside, to you, unadhani ya kwamba kwenu, unadhani ya kwamba semi za Ronaldo kuhusiana na klabu ya Manchester United na yote ambayo ameyasema itaweza kuaffect performance yake kwa kikosi cha timu ya taifa ya Ureno, na vile vile kwa sababu ana wale wachezaji katika klabu ya Manchester United ambao wanaichezea timu ya taifa ya Ureno, Bruno Fernandes na kuna yule Diogo Dalot. Unadhani itaweza ku affect hiyo timu ya taifa ya Ureno ama hali itakuwa vipi, Anthony?
Sioni kama kuna vile kutakuwa na effect yoyote kwa sababu Ronaldo akiwa international anakuwaga player tofauti sana kwa club, anakuwaga mnyama. Hata ukiangalia Euro 2016 alipoumia alicheza pande kubwa sana, kwa sababu alipokuwa pale kwa bench, action zake na reactions zilikuwa kama coach kabisa. Anaambia wachezaji jipange, panga huyu. Unaona, Ronaldo akiwa international ni player mkubwa sana na anaheshimika pale Portugal. So sioni kama kutakuwa na issue yoyote, ile tu ni klabu ya Manchester na kawaida, unajua kawaida ya media lazima mambo mingi ikuwe, lakini Ronaldo akirudi pale nyumbani, ule ni moto moto.
Unadhani ya kwamba ataweza labda kuwa mfungaji bora katika mashindano haya?
Anaweza kuwa mfungaji bora kwa sahii. Ile namba yenye anategemewa acheze ni ile namba yenye rahisi kabisa yenye nataka Ronaldo kumuona akiicheza, nambari 9. Ronaldo amekuwa akicheza kwa wing nje na unaona mambo yenye amekuwa akifanya, lakini saa hii akiwekwa namba 9, Ronaldo ni mbaya.
Nitatofautiana nawe kidogo kwa sababu katika klabu ya Manchester United amekuwa akicheza katika nafasi ya namba 9 yule ambayo ni striker position, lakini kidogo amekuwa akisuasua. Kabla nirejelee kwako ama nirejee kwako, kocha, unadhani ya kwamba itakuwa na impact usemi yake?
Kwangu Ronaldo itamuaffect pakubwa sana juu ukiangalia already kwanza nimeweza kuona mahali kwa wakati alirudi international kuna players ambao hawakuweza kumsikiza, hawakutaka pia kuassociate naye pia. So ukianza kuwa hivyo pia ina affect pia mentally pia ka player. Nadhani kukosa kwenda international za Manchester zimemuaffect hii season, whereby last season amekuwa player wa maana pale Manchester. Kiburi tu kiasi imemfanya amekuwa nje ya game kabisa, juu the more unafanya kitu iko negative ina affect hata ile yenye umefanya positive. So ukiangalia saa hizi hii kitu amefanya juzi, kama hiyo yenye amekuwa media ameongea negativity, ime affect zile positive things amekuwa akifanya kwa career yake. So ukiangalia saa hizi kila mtu akiongelea Ronaldo anamwangalia kama mtu mbaya, lakini ni mtu mwenye ameachieve vitu mingi sana mzuri, na hizo zote zimesahaulika tu juu ya hiyo kitu kidogo hiyo. So kwa mtu kama huyo, vitu kama hizo, hiyo ni pressure, na anaenda kwa approach World Cup na akiwa under pressure, whereby pia ata affect country yake pia. Angeenda hata heri kaa mimi ningeulizwa, labda angeweza kuficha ficha vitu kama hizo, aende World Cup akiwa na positive mind. Kisha toka World Cup ndio atoe shida zake, ingekuwa poa. Ama juu ni mchezaji mwenye ako na historia, ametengeneza jina. Ni mbaya sana kwenda kuharibia jina yake akimaliza career. Juu ni career yake ni kumaliza anamaliza. Tukikuja hapo namba 9 penye Ndung'u anasema inafaa acheze. Pale Manchester amekuwa akicheza hiyo namba 9, ambapo so far saa hizi ako na huyo Bruno amecheza naye country moja huko Portugal, wako naye pale Manchester na ndio wanaenda kucheza naye pale tu Portugal bado. Pale Manchester ako na Eriksen, mchezaji ambao pia kupea mpira pass ile mzuri kabisa, amepika imeiva, si mchache anaweza kupea. Lakini by the time saizi Ronaldo mentali yake juu kutoka tu hiyo time amekuwa affected na hizo tu vitu zenye alikuwa anafanya, kukosa kwenda zoezi, kukosa kwenda international match, nini friendlies, zimemuaffect na hajakuwa akiscore hizo goals na amecheza hapo namba 9. So sioni kama anaweza beba Portugal saa hizi.
Coach arudi nyuma, angalie kijana mdogo, ampe chance pia.
Those are the sentiments of Jairus, the coach of Marurui Red Lions, and of course, many Manchester United players and of course Portugal fans will disagree with you in terms of Cristiano Ronaldo's performance at the 2022 World Cup in Qatar. Just as we wrap up this one, get to have the final sentiments. We will be, of course, we prepared just a look at the head-to-head of some of the strikers that is in that particular group, that is Spain and Germany. We have a look at Kai Havertz, who plays for Chelsea, and of course, Alvaro Morata, who plays for Germany, and of course Atletico de Madrid in the Spanish La Liga. And of course, these are two different strikers. Of course, Morata is much more experienced, 30 years of age, and of course, Alvaro, beg your pardon, Kai Havertz is just 23 years of age. So time will tell what will happen and who will outsmart the other, will outshine the other in that particular group, because the eyes of their countrymen is on them. If Morata scores more goals, it means Spain might progress. If Kai Havertz does the same, it means, of course, Germany can progress. And having it in mind that the likes of Timo Werner will not be in Qatar, so eyes are on Kai Havertz to perform. Of course, his performance at Chelsea this season has been dismal. So time will tell, of course. Just to wrap up the show, labda maoni yenu ya mwisho, tukianza nawe kocha Jairus. Unatarajia yapi kwenye kipute hichi ukizingatia kwamba inaanza siku ya Jumapili?
Kwanza najua itakuwa more interesting kuona, itakuwa game poa kabisa. Halafu natarajia vijana wadogo pia kushine juu ni time yao. Kuna kina Kylian Mbappe, kijana mshupavu pia, kijana ambaye anang'ara international, anang'ara katika club level. So hii tournament itakuwa nzuri sana pia na itafurahisha.
Anthony, kwako mwana Belgiji bwana, watu wa Kevin De Bruyne, Eden Hazard, maoni yako ya mwisho?
Maoni yangu ya mwisho, kwanza hii World Cup itakuwa moto sana, ya kwanza kwa desert. Kuna wachezaji wengi wachanga sana na pia itakuwa boring kidogo juu kuna wachezaji pia walikuwa wategemea watakuwa, lakini wameweza kuumia. Sasa kitu issue moja niko nayo ni hiyo shughuli ya LGBTQ hiyo pale kwa Waislamu, hata wewe unajua ni kitu ingine ngori sana. Sa sijui itakuwaje vile wataichukulia, lakini ningetaka tu kwanza wakubalishe watu kwanza rights zao, alafu mpira igongwe ikuwe sawa, juu unaweza kuwa na shughuli mingi pale. Oh, Waislamu unajua wako na sheria zao mingi sana, lakini na hope hii World Cup itakuwa tamu sana kuliko hadi hizo zingine zote zetu tumewatch.
Ladies and gentlemen, those are the sentiments of Anthony speaking his mind. And of course, we will see what happens now. We've come to the end of this particular show today here on LOOKUPTV. And of course, many thanks for joining us. You're welcome yet again to just discuss what will be happening. And of course, as the match begins, or rather begin on Sunday, that is Qatar versus Ecuador at exactly 7 p.m. local time. We hope that the host nation can register their first win in the first game. They are curtain raiser. So Qatar, the ball is on your side. Thank you very much for joining us today. Let's meet again tomorrow, same place, same time. And of course, like the Brazilian fan that I am, just like Jairus, we do hope that Brazil can make things happen. But as well, if Brazil don't win, I really want to see Lionel Messi, the greatest player of all time, winning the World Cup in Qatar and of course retiring. So time will eventually tell what will happen. Do stay with us because Kutoka Mashinani is coming up right next with our very own Lameck Aungo. And of course, we'll leave you with the manager profiles. Remember, we'll be bringing you all the profiles of the managers and the players. And of course, today we have looked at Fernando Santos of Portugal and of course Herve Renard of Saudi Arabia, one of the Arabian countries that will be representing the, of course, continent in the World Cup in Qatar. See you again tomorrow, and thank you very much.